Karibu sana katika chaneli yako pendwa. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado ulikuwa hujabinya subscribe button. Katika makala hii tutaongelea kitu ambacho kinaitwa radi, kitu ambacho sio kigeni masikioni mwa watu, kitu ambacho wengi hawajui siri iliyoko katika radi, huku wakiamini ya kwamba radi ni umeme. Sawa, hatukatai. Siku zote kila upande una bezi na upande wake. Hivi umeshawahi jiuliza maswali haya? Kwa nini kinga ya radi ambayo inapatikana katika nyumba ambayo imetokeza moja kwa moja katika main switch hufukiwa chini ardhi na kuwekewa mkaa na chumvi ya mawe? Ipo siri kubwa sana ambayo iko hapo, lakini pia hawajawahi kutuambia wala kutuweka wazi wala kuandika hata katika vitabu vya sayansi ya kwamba chumvi ya mawe pamoja na mkaa ina sababu gani ya kuwepo pale, lakini pia kuna kitu gani ambacho kinatengenezwa kupitia chumvi na mkaa ambacho kinaendana na nguvu ya umeme. Jibu utakalopewa ni kwamba hasa ukiwauliza mafundi umeme watakwambia kwamba radi pindi inavyopiga basi hutengenezwa baruti katika eneo ambalo imewekwa chumvi pamoja na mkaa, na baruti hiyo hutengeneza mlipuko. Kisha jibu litaishia hapo. Sijawahi kupata mwendelezo wa majibu hayo. Na ukiwauliza mlipuko huo huenda wapi na unaweza ukasababisha nini au madhara yake ni yapi, yeye atajibu tu kukwambia hivyo, hata mimi niliikuta iko hivyo hivyo. Na kama eneo lile kunakuwa na mlipuko, mbona ukienda kufukua pindi radi inapokuwa imepiga utapakuta vile vile, hutakuta chumvi au mkaa umebadilika, utaukuta vile vile. Lakini kutokana na mchanganyiko wa udongo pamoja na majimaji yatokanayo na mvua, basi chumvi ile pamoja na makaa yale hujichanganya kwenye udongo, ndipo utakuja kukuta vimeisha kabisa. Lakini sio kwamba vimeisha kutokana na radi. Ni siri ipi iliyopo katika radi na kwa nini wafukize waya pamoja na chuma ambacho kwa pembeni huzungushia makaa pamoja na chumvi? Ni maajabu tena ni maajabu. Kama ulikuwa ufahamu, radi ni kiumbe ambaye anaishi huko angani. Siwezi nikasema ni kiongozi ama ni mtu ama ni mnyama au ni kiumbe hai wa aina gani, lakini huyu ni kiumbe ambaye anaishi angani, na kiumbe huyu huwa na hasira na kuleta fujo pindi anapobuguziwa na mawingu mazito ambayo husababisha mvua. Pia radi ni ufalme ambao ulikuwa ukipatikana huko angani, ambao ufalme huo uliweza kugawa nguvu kutokana na sehemu mtu anayotokea. Mfano, akaibuka mfalme ambaye atamiliki bahari, basi nguvu zake atakazopewa zitakuwa ni za kuiongoza bahari. Na akatokea mfalme mwingine ambaye atamiliki upande wa ardhi, basi mambo yake yote atafanya kwa kuongoza ardhi. Lakini pia ufalme mwingine ulikuwa ni ufalme wa anga ambao ulikuwa ukimiliki mvua, mawingu pamoja na ufalme wa radi, ambao mtu akichaguliwa katika ufalme huo basi huwa na nguvu sana, na hakuna nguvu yoyote ya aina yoyote hapa chini ya uso wa dunia itaweza kushindana na ufalme huo wa radi, kwani ndo top au ndo tunasema ndo ulikuwa ni ufalme ambao ulikuwa ni wa mwisho kwa nguvu. Hizo ni baadhi ya historia ambazo zilikuwepo zamani, lakini kusema kweli uhalisia, radi ni kiumbe hai ambaye anaishi, ila huleta fujo pindi mawingu na mvua zinazonyesha zikiwa zinaendelea, humbuguzi mnyama huyo na kujikuta akiwa na hasira. Lakini mnyama huyo hajulikani ana umbo lipi, ila amekuwa akijibadilisha maumbo mbalimbali, kutembea kama nyoka, muda mwingine kuja mfano wa dragon, muda mwingine kuiga hata kitu ambacho huwezi kukielewa. Na kwa wanaosema kwamba radi ni umeme, kwa nini ana uwezo wa kupigana na kondoo? Kondoo wa kufugwa na binadamu? Na kondoo siku zote huwa mshindi, wala radi haiwezi kumzuru. Kwani wanadamu tuna lipi ambalo tumekosea zaidi mpaka radi inaweza kutuzuru sisi kirahisi? Lakini pia kondoo wao wana jambo lipi ambalo linawafanya waweze kupigana na radi na kuishinda?
Basi majibu utayapata hapa hapa. Hivyo kama bado hujasubscribe, tunakuomba usubscribe. Hatukatai, sayansi inatuambia kwamba radi ni umeme. Hatukatai kwa sababu pia radi ina nguvu zile zile za umeme, lakini hawajai kutoa ufafanuzi kwa nini kondoo hana uwezo wa kuuliwa na radi, na kama radi ni umeme, mbona ukitumia umeme wa kawaida wa nyumbani ukamuunganishia kondoo, kondoo basi atafariki, yaani atakufa kwa kupigwa shoti? Au kwamba umeme huu wa nyumbani wa kawaida una nguvu sana kuliko umeme ule wa radi? Na mbona kama umeme wa nyumbani una nguvu sana kuliko umeme wa radi, mbona umeme wa radi ndiyo umekuwa na maafa makubwa zaidi kuliko umeme huu wa kawaida? Hapa tuingie kiundani kidogo, hasa upande ule wa kiroho. Moja kati ya viumbe ambao ni teule kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mnyama kondoo. Lakini pia kondoo imekuwa ikitumika kama mfano wa jina la watu ambao wamemkubali Yesu Kristo pamoja na Mungu. Hivyo utakuta mtu akiitwa huyu ni mwanakondoo wangu. Pia wachungaji waliambiwa maneno haya, wachungeni kondoo wangu huku mkiwapatia chakula cha uzima. Hapa utaona kondoo imebeba picha ya kwamba hata mwanadamu ni mwanakondoo na kondoo ni kondoo. Haya sasa, hapa bado tuko katika upande wa kiroho. Kutokana na radi ni ufalme ambao ulikuwa ukimiliki nguvu hizo aina ya radi unaopatikana huko angani, basi uliweza kupigana na falme nyingine na kuzishinda. Lakini moja kati ya viumbe ambao ni wapole na wenye subira pamoja na ujasiri mwingi, mnyama huyu kondoo aliweza kubarikiwa na kupewa nguvu za kimwili ambazo zina uwezo wa kumlinda yeye dhidi ya viumbe wengine wa aina yoyote ile, hata kama awe na ukubwa kiasi gani, lakini kwa kondoo atafua dafu. Ndo maana kondoo ana uwezo wa kumuua ng'ombe, ana uwezo wa kumuua kiumbe yoyote yule ambaye ni mkubwa, ila yeye hutumia tekniki ya kupiga kwa kichwa chake. Yeye atamuua mnyama huyo, lakini yeye kufa ni ngumu. Labda itokee kiumbe huyo awe ni mkubwa sana na amlalie pindi atakapokuwa amejisahau, lakini kufight na kondoo ni jambo ambalo ni gumu. Hivyo baada ya Mungu kumpatia uwezo huo kondoo wa kujilinda dhidi ya wanyama wengine pamoja na nguvu nyingine, alimpatia na uwezo wa kuona ambao utamsababishia yeye kujikinga dhidi ya hatari ambazo zinatokea na hata kuona kile ambacho kipo katika ufalme wa roho. Ingawa asilimia kubwa ya wanyama wana uwezo huo, lakini kondoo yeye ni zaidi. Hivyo hivyo unaambiwa radi ni kiumbe ambaye kwa macho huwezi ukamuona kirahisi, utamuona ni kama moto au miale ya mwanga, lakini kusema ukweli kondoo yeye ana siri kubwa, kwani wakati wa mvua za radi ukiwaacha kondoo sehemu, hata kama radi ilipiga jirani huwezi kuwakuta kondoo wamedhurika. Lakini pia kama ukiwa unashuhudia kwa mbali, utaweza kuona kondoo akiwa anachezesha kichwa chake, alafu kama anapigana na kitu. Hapo utambue kuna upambano mkali kati ya ufalme huo wa radi dhidi ya kondoo, na siku zote kondoo amekuwa akishinda. Na endapo basi kama utakuwa umekaa senta mbaya, basi radi itamwacha kondoo na kukufata wewe, na itakuvaa kisha itakugawanyisha. Kondoo ndo mwenye siri kubwa ya nini anachokiona katika radi. Wanasayansi wanaendelea kusema ya kwamba radi ni umeme. Sawa, hatukatai radi ni umeme, na waliweza kusadiki ya kwamba umeme huo unaweza ukanaswa na kuendelea kutumika na wanadamu. Hapa ninakumbushwa mbali zaidi katika mashine ambayo ya kisayansi ilishawahi tengenezwa, ingawa sikumbuki ni maeneo gani, lakini historia hii ilishawahi kuwepo na ilitangazwa hata katika vyombo vya habari kwamba mitambo yao imeweza kuzurika vibaya sana na nguvu ya umeme wa radi, kwani waliandaa mitambo hiyo na wakaitesti kwa mara ya kwanza ili waweze kukusanya umeme huu wa radi, lakini kilichofuatia vyombo vyao vilipasuliwa pasuliwa, yani ilikuwa ni kama gharika. Hapo ndipo utaamini ya kwamba radi ni ufalme ambao unamiliki nguvu ambazo ndo zina nguvu kushinda chochote ambacho kiko chini ya dunia.
kasoro nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye muumba wa kila kitu. Hivyo watu wengi wamekuwa wakitumia mfano wa radi kuwafanyizia wenzao. Wamekuwa wakichoma mahindi ama kukaanga mahindi au mbegu za maboga kwa kupitia ushirikina. Wamekuwa wakiwatumia watu radi za kuwaua, na kwa sababu watu walishajijengea imani ya kwamba radi ni kitu ambacho ni kama umeme ambao unatoka juu angani, na pia wameshajenga tu taswira ya kwamba radi siku zote inaua. Hivyo kila akipigwa na radi anajua ya kwamba ni mpango wa Mwenyezi Mungu au labda ni jambo la kawaida, kwa sababu watu wengi na vifo vingi vya radi vimekuwa vikiwepo. Lakini hujui tu kwamba ziko hata radi ambazo unaweza ukatumiwa kwa mtu ambaye aidha mlikosana naye au labda mna tofauti naye. Hivyo yeye atatulia katika jiko lake na sufuria yake, atakaanga kama ni mahindi au mbegu za maboga, basi zikiwa zinapasuka, huku ndiko unakuta tukio la radi linaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo pia radi hutumika kwa njia ambazo si halali ama tunasema njia za kishirikina. Tuje katika swali letu la mwisho, ni kwamba nini hutokea baada ya radi kupiga eneo lenye chumvi na mkaa ambao viko pamoja? Chumvi ya mawe pamoja na makaa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitolewa historia mbalimbali ya kwamba vina uwezo wa kudhibiti aina yoyote ile ya uchawi na kumaliza nguvu za kishirikina. Ingawa jambo hili halina uthibitisho wenye uhalisia, lakini watu wengi wamekuwa wakitumia mbinu hizi kujikinga dhidi ya wabaya wao, aidha kwa kuzungushia chumvi hiyo ya mawe maeneo ambayo wanalala au katika kona za nyumba, au kuhifadhi tu chumvi hiyo ya mawe ndani ya nyumba. Na wao wanavyoshuhudia wanasema ni kweli imekuwa ni kinga tosha dhidi ya uchawi, huku wengine wakiendelea kusimulia ya kwamba makaa nayo ni kinga tosha dhidi ya uchawi. Lakini pia ipo dawa ambayo inaweza kutengenezwa pamoja na makaa ikaweza kunyonya uchawi. Huko nisiingie sana, kwani hizi ni fani za watu ambao wanafanya mambo yao kwa kutojiamini, lakini pia wanafanya kwa kujificha sana. Ambao wanaudhubutu ni wale ambao ni waganga wa jadi na tiba asilia, lakini hawa wengine wengine wamekuwa wakifanya mambo yao kwa kujificha sana, hivyo hatuna imani nao sana. Sisi imani yetu ipo kwa Mungu. Basi ni nini ambacho huwa kinatokea pindi radi itakavyopiga eneo lenye mkaa na chumvi? Jibu ni kwamba radi ni mnyama ambaye ana nguvu sana. Hata akianguka chini ana uwezo wa kuifanya nguvu yake itanuke na kuwa kubwa zaidi na kuweza kuleta madhara mbalimbali. Lakini chumvi na makaa peke yake ndiyo silaha ya kuweza kuipandisha na kuidhoofisha radi ilikotoka. Hivyo ikipiga eneo lile, radi kwanza huishiwa nguvu, lakini pia huwa ndogo kidogo, na hii inafanya radi hiyo iweze kwenda kutokea sehemu ambayo kutakuwa na usalama na kurudi angani. Hata siku moja huji kukuta radi eti imekwisha ama tunasema imekufa ukamshuhudia ndo mnyama huyu hapa. Hapana, hiyo ni nguvu ambayo inasemekana ni nguvu ya ufalme ambao utaishi kwa muda mrefu sana. Hivyo kinachofanyika na wanadamu ni kujaribu kuidhibiti na kuipunguza nguvu, lakini kuimaliza kabisa haiwezekani, kwani ikiangukia maeneo hayo yenye chumvi na mkaa itapunguzwa tu nguvu, lakini itaenda kuibukia sehemu nyingine. Ndipo utasikia miungurumo mingi, mnyama huyo akiunguruma akiwa na hasira. Wewe unasema ya kwamba radi ni umeme. Hivi kikawaida na kwa akili za kawaida za kibinadamu, unaweza ukaja kuukuta umeme wako nyumbani ukiunguruma kama simba au labda ukiunguruma kama kitu cha ajabu. Lakini kwa sababu radi ni mnyama, anaporudi angani kwenye falme zake alikotoka huunguruma sana, kwa sababu anakuwa na hasira na kile kitu ambacho kinaendelea, hasa mvua zenye mawingu mazito. Hivyo hurudi kwa ghadhabu, anategemea labda akiwa ameshuka hapa chini, akija kupanda labda kutakuwa kumetulia, lakini anatatizwa sana na uwepo wa majimaji katika anga na mawingu mazito, na kwa sababu yeye anazo nguvu aina ya umeme, tena umeme usio wa kawaida, usiojulikana ni AC au DC, maji yale yanapomgusa basi yeye huumia, kwa sababu inakuwa imemtengenezea tena shoti ambayo inamwadhibu yeye mwenyewe na kujikuta akiunguruma kwa hasira mno. Hiyo ndiyo uhalisia na picha iliyoko. Kama huamini basi ni shauri yako. Kama unaamini nilichokwambia basi umejifunza kitu. Pia maswali haya ambayo nimeuliza hapa, jaribu nenda kwenda kumuuliza fundi yoyote wa umeme au TANESCO au mtu yoyote anayefanyia kazi ya umeme, ujaribu kufanya uchunguzi. Utakuja kugundua ya kwamba majibu hayapo ya kujitosheleza. Tafuta hata katika mitandao ya kijamii, chaneli zote, utakuja kukuta ufumbuzi tumekupa sisi tu. Na sisi tuliutoa wapi ufumbuzi huu? Basi jifunze jinsi ya kufungua jicho la tatu, utaweza kufaidika mambo mengi sana. Lakini pia nikuambie kitu kimoja, kuna makala nyingine itakuja, ila makala hiyo itazungumzia mzizi wa ajabu ambao unatumika sana na watu wengi katika maeneo ya biashara, katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusisha hata viumbe hatari. Pia mzizi huo una maajabu mengi sana, hivyo tutakuja kuongelea katika makala inayofuata. Unakumbushwa tu kubinya subscribe button ili kuipata makala hiyo, kwani mzizi huo ni maarufu na unatumika na wengi, lakini haujawahi kugusiwa na aina yoyote ya channel wala aina yoyote ile ya makala iliyoko mfumo wa maandishi, bali sisi kwa sababu tumepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuweza kupekua kila kona na kupata majibu, basi tutakuachilia hapa hapa. Utaweza kufahamu mengi sana kupitia sisi. Na pia kama ulipendi masuala ya uchunguzi, basi utaweza ukajikuta automatic unakuwa FBI au SIS, ukijikuta ukichunguza mambo mengi ili upate majibu. Asante sana, nikutakie mchana mwema na baraka tele. Mimi sio pasta wala mchungaji, ila ni mwanadamu wa kawaida, nimepewa tu uwezo wa kuyachambua mambo na kuyafanyia utafiti na kuibuka na ushahidi na majibu ya kutosha. Hivyo kwa wale ambao mmekuwa mkinitumia SMS ya kwamba mimi ni mchungaji au mimi labda ni mhubiri au mimi labda ni mtu ambaye natabiri, hapana, wala siko upande wowote katika sehemu hizo, ila nina moja ya talanta ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu ya kuweza kufahamu nini kitatokea baada ya kitu. Yaani nikiona kitu naweza kufahamu ya kwamba nini kitatokea mbele, au kabla hujafanya kitu nikiangalia kitu hicho naweza nikakupa majibu ya mbele au nikakupa njia sahihi kwamba fanya hivi kitatokea hichi ambacho kitakusaidia. Lakini pia nina uwezo wa kutamka neno juu yako na likawa hivyo. Kama unaumwa basi nikitamka tu neno uponyaji, basi mambo yatakaa murwa, hali itaendelea kuimarika taratibu hadi utakaa murwa kabisa. Ila mimi sio mchungaji, sio shehe, sio mtu yeyote ambaye niko kwenye sekta hizo za kiimani, ila ni mtu ambaye nimepewa uwezo huo. Na pia siko hapa kujitangaza kibiashara, hapana. Mimi kazi yangu ni kukupa majibu ya maswali ambayo utakuwa ukijiuliza hupati majibu. Mimi nitakuwa nikikupa, lakini kuna maswali mengine ambayo hayatakuwa na majibu kamwe. Hayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anayajua. Asante sana, enjoy session hii.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?